Yes, bwana, swali ambalo tunajiuliza sisi ni kwamba nani atakuwa kinara tena kwenye tuzo za muziki Tanzania? Manake tulishuhudia by that time kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa chini ya mdhamini bia ya Kilimanjaro. Sasa kipindi hicho aliyewahi kuvunja rekodi alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na 20% ambao waliweza kuchukua tuzo nyingi kuliko wasanii wengine wote Tanzania kupitia tuzo za Kili Music Awards. Umeona bwana? Lakini kuna wakati ulifika zile tuzo ni kama zilipotea, manake hazikuwa na mdhamini na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Walilalamika sana wasanii kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizi tuzo zinarejea kwa kishindo kikubwa sana, na hii iko verified kwa sababu tayari limeshatoka lile bango kubwa sana ambalo linaashiria uzinduzi rasmi wa tuzo hizi. Umeona bwana? Sasa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa ratiba ya hafla ya uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania pamoja na ugawaji wa mirabaha ya wasanii. Umeona eh? Sasa hili tukio litafanyika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Kambarage Nyerere, JNICC, Dar es Salaam. Umeona bwana? Na itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 12 kamili jioni ndo kitakuwa kinawaka kwa ajili ya uzinduzi wa hizi tuzo za muziki Tanzania. Umeona bwana? Sasa baada ya muda mrefu sana wa kutokuwepo kwa utoaji wa tuzo za muziki Tanzania, ni rasmi sasa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza kurudi kwa tuzo hizo. Umeona eh? Sasa uzinduzi rasmi wa tuzo hizo kama nilivyokuambia kwamba umetangazwa na utafanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022 katika ukumbi wa JNICC pale Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni. Umeona bwana? Sasa wasanii ambao kwa sasa hivi ni kama wanafanya vizuri sana kwenye career ya Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kiume, yuko msanii Alikiba ambaye tumemwona amefanya vizuri sana pamoja na albamu yake ambayo ameitoa Only One King, lakini pia tumeona album ya High School ya kwake Harmonize imefanya vizuri sana, na tuliona pia ile listening party ambavyo ilikuwa poa sana pande za Palm Village. Umeona bwana? Lakini kuna album nyingine ambayo pengine hivi karibuni itakuja ya kwake Diamond Platnumz, manake alituahidi kwamba kabla 2021 haujakata huo mwaka angeachia pia album yake ambayo ingekuwa inafuata baada ya kuachia ile album ambayo launching yake alifanyia nchini Kenya ambayo ilikuwa inaitwa A Boy from Tandale. Umeona bwana? Sasa kati ya wasanii watatu wakubwa wa kiume hapa namzungumzia Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Unafikiri ni msanii gani ambaye atakuja kutikisa tena kwenye tuzo hizi ambazo zinazinduliwa rasmi tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022? Lakini kwa wasanii wa kike ama female artist, kipindi hicho kuna wasanii kama kina Lady Jaydee aliwahi kuchukua tuzo ya Kili Music Awards na wasanii wengine kina Ray C pamoja na wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kupitia career ya Bongo Flava kupitia nchi ya Tanzania. Umeona eh? Sasa hivi kuna new generation ambayo inafanya vizuri sana. Wapo wasanii kama Nandy, yuko msanii Ruby, lakini pia kuna msanii ambaye amekuwa gumzo sana sasa hivi anaitwa Zuchu kutoka WCB, ambaye kwenye video inayofuata nitakuletea bonge moja ya surprise kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Umeona eh? So baki na sisi, lakini kikubwa tu ni kwamba kati ya Nandy, Zuchu pamoja na Ruby na wasanii wengine wa kike kina Maua Sama, unadhani ni nani ambaye atakuja kufanya vizuri sana kwenye hizi tuzo za muziki Tanzania kwenye huo upande wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Flava? Umeona bwana? Lakini pia nitakuletea list ya wasanii ambao wanafanya gospel ambao tunaweza pia tukawaingiza kwenye category ya muziki wa Injili ambao nao wanaweza wakafanya vizuri sana. Kipindi hicho kina Rose Muhando waliwahi kufanya vizuri sana, kina Bahati Bukuku na wasanii wengine wengi sana. Sasa hivi kuna generation mpya pia, wapo kina Paul Clement, kuna kina Joel Lwaga pamoja na Goodluck Gozbert ambao wanafanya vizuri sana kupitia muziki wa Injili. Umeona eh? Sasa hii ni rasmi, zinarudi hizi tuzo ambazo watakuwa wanajinyakulia wasanii, ama zitamrudisha 20% tena aje awe kinara tena kuibuka na tuzo zaidi ya 6 kwenye kinyang'anyiro hiki. Njoo kwenye comment, mimi nakusubiri pale.